WCB Wasafi ilianza muda kidogo, ilianza mwaka 2010. Ilikuwa tu ni kama siara, nakumbuka ilikuwa mimi niko na madancers wanne, kuna Bostale. Kaenda Bostale akasema unataka tufike mbali mdogo wangu, mtafute Mkubwa Fella. Na Mkubwa Fella tukafika, basi tukazidi kuongezeka ongezeka kama members mpaka sasa hivi tunapozungumza kuna watu 42, ukijumlisha na mimi tunakuwa tuko watu 43. Kidogo tunachokipata tunajitahidi kugawana hicho hicho, kila mtu apate riziki na tuweze kusaidia familia zetu, kwa sababu lengo kubwa ni kusaidia familia zetu. Na watu wengi walikuwa hapo, tuanza taratibu taratibu, lakini sasa hivi na watoto wengine wawili, wengine mtoto mmoja, na familia kabisa, na wote tunategemea huu muziki. Unaona bana? Lakini lengo na madhumuni kabisa ya kufungua lebo hii ilikuwa ni namna gani tunaweza tukasaidia vijana, kwa sababu kuna wasanii wengi wana uwezo wa kuimba kiuzuri kabisa, lakini sasa bahati mbaya hawana uwezo, hawana watu wa kushika mkono kufikia katika malengo yao. Sisi tukaona mimi ni sina, kuna waandishi wengi sana tumetoka nao mbali sana, lakini mimi ni mchango wenu unanisupport, bila kunisupport nisingefika hapa. Kwa hiyo nikaona na mimi nafanyaje? Kuna watu ambao mtaani wana uwezo huo, kupitia uongozi wangu tunaweza tukashirikiana nao tukawasaidia nao, kesho na kesho kutwa tukasaidia familia zao. Kingine ni ngumu sana kuweza kufika katika malengo hayo au kufikia target zetu pasipo kupata support kubwa kutoka kwa waandishi. Waandishi tunaomba sana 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 muendelee kutusupport, muendelee kutubeba. Ni vijana, kazi za muziki zina mambo mengi sana. Wakati mwingine tunapatia, wakati mwingine tunakosea. So tunapokosea isiwe mfano, msituoneshe mfano wa kutuadhibu kama sisi tumekosea, ila mtuelekeze, kwa sababu hatuwezi kupata vitu vizuri siku zote. Hiyo haiwezekani. Lakini bali na hapo pia tuendelee kuiomba serikali izidi kutusupport sana katika kazi, itufikirie sanaa iwe sehemu katika wanapofikiria, kwa mfano katika bajeti zao na vitu vingine, wanapofikiria barabara na vitu vingine, wafikirie sanaa, wanaona ni namna gani pia wanaweza kuibeba kwa bajeti na vitu vingine, kwa sababu tunaamini sanaa. Kama leo sisi tuna watu zaidi ya 43 tunategemea sanaa, ina maana wakiongeza nguvu yao katika sanaa, basi watu wengi sana watakumbuka sana sana sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa, kwa sababu ndio amekuwa ni mlezi wa WCB. Vipi urahisi wa kupata nyimbo zetu? Kazi zetu sisi zinapatikana Spice, kuzungumzia katika masuala kwenye caller tune, ring back tone. Kupitia Spice tunafanya kazi, tumekuwa tukifanya kazi na Spice kwa muda mrefu sana, na tumewashukuru kwa sababu tunapofanya nao kazi vizuri, na maana wanatupa sisi motisha kufanya kazi zaidi. Mbali tu hapo, kuna app sasa hivi inaitwa Mziki. Mziki ambao ni app ukiingia unaweza kudownload nyimbo, kustream nyimbo, ukakuta nyimbo zetu zote ziko hapo. So Spice tunawashukuru sana sana sana, msituache, tuendelee kwa pamoja, na tutatoa codes ambazo zitasaidia kupata nyimbo zetu kama ring back tone mtu akipigia. Maneno yangu machache ni hayo. Lakini maneno mengi wanasema waleta fitna. Lakini nafikiri viongozi watazungumza hatua gani inayofuata sasa hivi. So nafikiri ndio kubwa, hata tukasema pia tuko na leo na Richard hapa na sisi tunakushukuru sana. Karibu sana. Kama mfano.
Mimi niwashukuru sana media zote ambao wamefika kwenye siku ya leo. Mimi nafikiri hii ni siku kubwa sana kwangu. Mimi jina langu kamili naitwa Richard Martin. Jina langu la kuombea chakula naitwa Rich Mavoko. Nashukuru sana media zote, na hii ni siku kubwa pia. Na ni siku kubwa pia kwa wana WCB na muziki kiujumla Tanzania. Lengo letu kubwa ni la au dhumuni letu kubwa ni kuonesha kwamba muziki wetu ukifikia umefika kwenye biashara kubwa sana, na pia sisi tukionesha umoja, maana yake hata serikali pia inatusupport, watatia nguvu. Kwa hiyo sisi wasanii wenyewe kwa wenyewe inabidi tuoneshe umoja, na serikali pia ione kwamba wako serious kwenye kikazi zaidi. Kwa hiyo lengo la mimi kuwa na Naseeb, kuwa naye WCB ni kufanya kazi na naahidi kufanya kazi vizuri zaidi zaidi na zaidi ili kufikisha muziki wetu sehemu kubwa zaidi. Nafikiri maneno yangu mimi ni machache kabisa. Vitendo zaidi. Asanteni sana.
Sisi tuna manage wasanii, hatu manage hisia zao, si ndio? Hatu manage hamu ya msanii kwamba sijui msanii wangu usitembee na mwanamke fulani, usitembee na mwanamke fulani, si ndio? Lakini ikitokea msanii amempenda mwanamke fulani, obviously tunamwacha, hayo ni mapenzi, lakini Tunaona wasanii wetu wanapata bahati ya kupata wanawake ambao wamewazidi umri. Hiyo ni bahati.
Lakini kitu
Hiyo ni kwa sababu wanaenzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuoa Bi Khadija ambaye amemzidi umri.
lakini tu kazi hapo hapo kwa inapofika swala la kazi, mapenzi yanakuwa pembeni, hata kama anatakiwa afanye.
Nisisitize kwamba hatu manage mapenzi WCB, tuna manage kazi zao. Ndio maana hata unaona mapenzi yao yana trend, lakini haujaona viongozi kama viongozi tunashadadia au tunaposti, tunaona yale ni mapenzi. Inapokuja kazi tunaposti kazi. Angalia page yangu kama ushawahi kuona nimemposti Harmonize akiwa na mpenzi wake, haiwezi kutokea. Ni kwa sababu hayo ni mapenzi. Yani, lakini ikiwa kazi tutaposti kazi. Tunashukuru na tunaona watu wanatumwilika kwa kusema mbona wanapata wanawake wakubwa. Tunamsubiria Tulei naye sijui atatoka na bibi gani. Orodha itimie. Lakini Mwenyezi Mungu atusimamie ili siwe hivyo. Na tunashukuru labda mtu Mavoko yupo commitment, yani ana sehemu ambayo amekaa ametulia, na tunaomba Mwenyezi Mungu asimtetereshe akatoka akaruka nje ya ukuta akatoka na bibi mwingine.
Mtoke
Asante sana.